Kwa hiyo tunapambana. Na kesho kama utacheza hivi hivi sawa.
Bwana, inakuwa vipi mwana habari 254 na Bonga Tube Media, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Ebana, kuna video moja ambayo imetembea kwa kasi zaidi kwenye mitandao ya kijamii ikiwaonyesha wachezaji wa Pamba Jiji wakipasha misuli moto gizani katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, tayari kwa pambano dhidi ya Yanga, yani siku ya Jumanne. Sasa hii ni hali ambayo imevutia wengi zaidi, kwa maana imeibua hisia mseto miongoni mwa wapenzi wa soka nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, kwa maana wanaongelelea hali hii. Inaonekana kuna utepetevu ambao umefanyika katika sehemu fulani, ambapo hapa ni uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini ni giza totoro, lakini wachezaji naye wanapambana kuhakikisha kuwa wamepasha misuli na mambo yakawa sawa zaidi. Sasa Pamba Jiji ni klabu ambayo inashiriki katika ligi kuu nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na inaongozwa na bingwa kutoka nchini Kenya ambaye anajulikana kama Francis Baraza. Sasa kulikuwa na figisu figisu ya kuwa Yanga walikuwa wamewabania Pamba Jiji na kuzima zile taa maarufu kama floodlights, na ndio ikapelekea Pamba Jiji kupasha misuli gizani. Sasa kuna wengine pia walikuwa na hoji hali hii, wanajiuliza nani ndio mhusika mkuu katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa maana ikumbukwe ya kuwa Yanga hawamiliki huu uwanja wa Benjamin Mkapa ama kwa Mkapa jijini Dar es Salaam. Sasa hii ni hali ambayo imevutia wizara husika nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wametoa taarifa kuhusiana na hali hii, kwa maana inaonekana kuwa imewakwaza zaidi. Na unajua hali hii ya klabu husika ama vilabu tofauti tofauti kufanya mazoezi katika sehemu fulani, na unapata kama kuna giza ama hamna huduma ambayo inahitajika, inaishushia hadhi nchi husika na vile vile vilabu vya nchi husika. Sasa kuna taarifa ambayo imekuwa posted kwenye mitandao ya Instagram na Gerson Msigwa ambaye ni msemaji wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa hii ni nyaraka kutoka Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa ni mji wa serikali Mtumba, mtaa wa michezo, sanduku la posta 25 Dodoma. Alafu wameweka hapo taarifa kwa umma. Sasa imeandikwa ufafanuzi kuhusu madai ya timu ya Pamba Jiji kufanya mazoezi gizani. Sasa barua hii inasema hivi: kufuatia taarifa inayosambaa mitandaoni ikionyesha wachezaji wa timu ya Pamba Jiji FC wakifanya mazoezi gizani katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo inapenda kufahamisha umma kuwa timu hiyo ilifika katika uwanja huo bila taarifa rasmi kuja kufanya mazoezi ya kujiandaa na mchezo wao dhidi ya Yanga Sports Club hapo kesho tarehe 24 Septemba mwaka wa 2025. Kwa kuwa timu haikuwa imetoa taarifa mapema baada ya kuwasili katika uwanja huo majira ya saa 12:35 za jioni, wataalamu wa umeme uwanjani hapo walikuwa wameshaondoka, hivyo ikalazimu kuwarudisha kazini na kufanikiwa kuwasha taa za uwanja huo saa 1:08 za usiku. Wizara imesikitishwa na usambazaji wa picha jongefu zinazoonyesha wachezaji wakifanya mazoezi gizani, licha ya kuwa chanzo chake ni makosa ya timu ya Pamba Jiji yenyewe, na imekiona kitendo hicho kama ni kuiharibia heshima na taswira ya management ya uwanja ambayo imekuwa ikifanya kazi kizingatia taratibu zilizowekwa. Wizara inazitaka timu za mpira wa miguu zilizoomba kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa kwa mashindano mbalimbali kuzingatia taratibu za matumizi ya uwanja huo, ikiwa ni pamoja na kutoa taarifa mapema Pindi timu zinapotaka kufanya mazoezi ya mwisho kabla ya mechi hii, maandalizi muhimu yafanyike badala ya kuja hafla na kusababisha sintofahamu isiyo lazima. Imetolewa na Hassan Mabuya ambaye ni kaimu mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikali, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Sasa wametoa ufafanuzi kuhusiana na kisa ambacho kimewashtua wengi, ambapo klabu ya Pamba Jiji walikuwa wamefika katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kupiga tizi ama kunyosha viungo vya mwili wakitarajia kuingia ama kushuka dimbani na Yanga, yani Young Africans Sports Club. Kwa hiyo kulikuwa na figisu figisu ya kuwa kuna jinsi watu wa Yanga walikuwa wamewabania, na ndio kwa maana taa zikazimwa maksudi. Sasa Gerson Msigwa ambaye ni msemaji wa serikali anasema kuwa hali hii si vile jinsi watu wanavyodhania. Kulikuwa na utaratibu ambao unafaa ufuatwe ndo klabu husika itumie uwanja wa Benjamin Mkapa, ijapokuwa Pamba Jiji ni kama walisusia kutumia huo utaratibu. Sasa walifika katika sehemu zile saa 12 za jioni, alafu saa 1 hivi wakaanza kufanya tizi. Sasa kuna wengi ambao wamedondosha comment zao kwenye hii posti ambayo imewekwa na Gerson Msigwa kuhusu ile ishu ya klabu ya Pamba Jiji bana kunyosha viungo vya mwili gizani ama giza totoro katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Kings Costa Kata anasema, kaka Msigwa, shikamoo. Mimi ni kijana wa miaka 24 naishi Tabora. Ndoto yangu ni kuendesha viongozi wa nchi. Hadi sasa mimi ni dereva mzuri sana, naomba msaada wako nipate ajira. Alafu huyu anajulikana kama Ismail anasema, mfafanuzi, hebu fafanulie tukio la yule mama anayetolewa kwenye nyumba yake kwa aibu na udhalilishaji wa hali ya juu. Huyu anajulikana kama Fadhili Limo anasema, kwa mara ya kwanza leo nimeamini mkinga mwenzangu Gerson Msigwa hana akili da. Yaani mkuu unakurupuka kuandika tu na kupambia ugali wako. Ina maana Pamba Jiji wana funguo za mageti ya uwanja? Na je, sheria inasema timu mgeni anatakiwa afanye mazoezi ya mwisho kwa muda gani uliobaki? Msigwa aache siasa bana. Alafu akaweka emoji za kucheka. Sasa hii post inaonekana kuwa imemvutia Msigwa ambaye amemjibu akasema, we Ilomo, mimi ninaijua kuwa magazeti yanafunguliwa na askari ambao wanalinda uwanja 24/7 na wataalam wa taa za uwanjani, yani pitch, uwepo wakati ambapo uwanja unatumika, na wewe unaedhani anayefungua geti na injini wa taa ni wa moja. Nani ana upungufu wa akili mwilini? Ole Ndeti Loholo. Alafu kuna huyu ambaye anajulikana kama Sangawe Venak anasema, na aliyewaruhusu kuingia ndani ya uwanja kama kulikuwa hakuna taarifa kuwa wanakuja. Huyu anajulikana kama Snowflakes THY anasema, mjane aliyedhalilishwa na hamjamuona au ndio hamwezi kushughulikia huyo Mohamed Yusufali kama anayopita. Alafu huyu anajulikana kama Official Tina anasema, utoto mwingi walijua wanaenda choo. Jabir underscore Makame anasema asante kwa taarifa. Mwingine anajulikana kama Jackson Prince 72 anasema waliingiaje uwanjani? Gold Smile Tanzania anasema Yanga wana roho mbaya sana. Huyu anajulikana kama Upupul Platnumz anasema hao ni Yanga bana, acha kuwatetea. Mzazi underscore Wanyoya anasema yani hata uongee kitu gani mimi sikuelewi, umekaa kimchongo mchongo, yani uwanja leo tu na umetoka umezungumza, ila kuna Mdude na wenzake wenye mifafalo hujawahi toka hata siku moja mmoja, sijui ujisikiaje, sikuelewi bana. Sasa ni baadhi ya wale ambao wanamfuatilia kwa karibu zaidi msemaji wa serikali ambaye anajulikana kama Gerson Msigwa, kwa maana ameposti barua kutoka katika wizara husika, Wizara ya Michezo, Utamaduni na Sanaa, wakitoa taarifa kuhusiana na kisa ambacho kimewatamausha wengi kwenye mitandao ya kijamii. Sasa ilikuwa ni video jongefu ya klabu ya Pamba Jiji ambayo inaongozwa na Mkenya ambaye anajulikana kama Francis Baraza Sasa walikuwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kwa Mkapa ndio walikuwa wananyosha viungo vya mwili, lakini ndani ya giza totoro. Sasa kulikuwa na figisu figisu ya kuwa kuna jinsi Yanga walikuwa wamewabania. Kwa hiyo nimejaribu kufuatilia kwa karibu zaidi na angalau nipate kujua hali halisi na kile ambacho kilikuwa kinafanyika katika sehemu husika. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare. Habari 254 na Bonga Tube Media, usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare.
Kwa hiyo tunapambana. Na kesho kama utacheza hivi hivi sawa. Kama na kesho tutacheza hivi hivi basi sawa, na kesho inabidi tucheze hivi hivi. Utalindima tu hivyo hivyo kesho. Mechi lazima icheze. Sisi hatugomi, sisi tunacheza. Sisi hatugomi mwanangu, sisi tunacheza.